Kidogo tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Mheshimiwa mgeni wetu ambaye umekuwa ukishughulika sana katika kulitangaza na kulifahamisha jambo hili ambalo ni adhim katika Tanzania nzima, na alhamdulillah ni punde tu ulikuwa Kahama, na leo hii alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uko Shinyanga mjini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe na timu yako, Mungu awape afya njema na umri uliokuwa mrefu, ili jambo hili Mwenyezi Mungu alijalie likite na litue katika nyoyo za Waislamu wote, pia na wasiokuwa Waislamu. Mheshimiwa, jambo hili unalolifanya ni jambo adhimu sana na linathibitisha ile kauli ya Mheshimiwa Mufti aliposema kuwa jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa kweli kazi mnayoifanya ya kuelimisha jamii na hasa kwenye mambo haya ambayo ni muhimu sana, kwa kweli kama yatakuwa mambo haya yanathamanishwa na thamani, basi ni mambo ambayo ni elimu ambayo haina thamani ya mtu kuweza kumlipa. Elimu hii ambaye anayeweza kumlipa mtu ni Mungu tu peke yake. Ndipo akasema kwamba alilmu la yuqaddaru bithamani faman qaddara bithamani ma a'ta fahuwa jahil, kwamba ilmu huwa haikadiriwi kwa thamani yoyote utakayoitoa, dhahabu, fedha au nyingineyo, na yoyote ambaye atakayekadiria kwa thamani kwa anachokitoa, mtu huyo kajinjikiwa, mtu huyo ni jahili. Kwa hiyo na mimi ndugu zangu, katika ufunguzi huu nataka nikupeni moyo juu ya mafunzo haya ambayo nyinyi mmekuja hapa. Mungu ndiyo aliyewachagua mje. Yule ambaye Mungu hakumchagua hakuonekana hapa. Nataka nikupeni mfano wa mada hizi zilizopo hapa mbele yenu. Mimi nimechukua mbili tu, kwamba umuhimu wa utunzaji wa rasilimali, umuhimu wa udhibiti na utunzaji wa rasilimali. Kitu hiki ni muhimu sana. Tena nilitamani mimi kwamba lisingefanyika hili kwa watu nyinyi tu wachache, wangefanyika jambo hili lingefanyika kwa watu wote. Haya ndiyo maanguko makubwa tulionayo tunayoyapata katika taasisi mbalimbali, kwa sababu zile rasilimali zile, ukiangalia kwenye misikiti, ukiangalia kwenye mitaa, kwenye wilaya, kwenye mikoa, watu wanakwenda hovyo. Sasa nyinyi mnakuja kuipata elimu hii tena mkiwa msikitini, mahala ambapo ni patukufu kuliko mahala popote patukufu duniani. Tena mnaipata elimu hii na hali ya kuwa nyoyo zenu zimetua.
Hapa ni kwenye maanguko makubwa, utunzaji wa rasilimali, na hasa kwenye kata na wilaya na msikiti na mkoa. Huko kwenye misikiti huko kuna rasilimali, lakini rasilimali zile hata imamu ukimuuliza hajui. Kwa hiyo ni muhimu wewe kama imamu na kamati yako ya msikiti, rasilimali zile ambazo zipo nyingi, watu wamekuwa ni jamidi tu. Tena unaweza kukuta rasilimali zile toka labda zimetafutwa labda na hiyo misikiti yenyewe au na kata, ziko hivyo hivyo zilivyoachwa mpaka wale wazee Mungu akawachukua na wao wamezirithi hivyo hivyo, hata fikra ya kubuni rasilimali nyingine hawana. Sasa elimu hiyo mtaipata hapa kwa wakufunzi wetu wataalamu, na ndiyo maana unakuta viongozi wetu wengi magarasha, wengi magarasha, wanagombaniana, wanagombana, wanapigana mapande kwa vitu ambavyo wamevikuta wao kubuni kuendeleza katika vile hakuna, ni maugomvi tu. Wanapigana mapande, wanaingiza mpaka ukabila, kwamba wewe ni Muha, wewe haufai kuwa kiongozi wewe. Najipigiaga mimi shekhe wa mkoa wa Shinyanga, najipigiaga mfano. Sasa rasilimali zile ziliyoko katika msikiti, kuna rasilimali watu kule, unamkuta imamu kama imamu hafahamu waumini wake walioko katika eneo lake. Msiba huo. Anachojua yeye ni kuitwa atie fatha, aletewe kidali cha kuku basi basi, na kuwabagua watu. Wewe mtu wa Kigoma wewe, wewe ni mtu wa Kigoma wewe, ah, wewe ni mtu wa kutoka Buzebazeba, huyu ndio mwenyewe huyu. Na wewe, ah, mimi natoka Upongoji, haufai kuwa kiongozi wewe. Anatafutwa mtu wa Buzebazeba Ujiji ndio awe nani? Kiongozi. Matatizo makubwa sana haya. Mimi kama wangekuwa watu wa Shinyanga wanafanya ubaguzi, mimi mtu wa Kigoma Mwanga pale, lakini mbona umekubali mpaka mimi kuwa shekhe? Na mtu wa kwanza aliyekubali ni Mufti Issa bin Shaabani Simba. Sasa ungekuwa na ubaguzi watu wa viongozi waliotutangulia hapa, so ungekuwa naongozana Wasukuma kwa Wasukuma hapa, lakini alhamdulillah Muha tena Muha wenyewe wa Mwanga, Mwanga yenyewe asili yetu ni Bangwe. Unafahamu Bangwe mzee? Kuna mawe mzee, acha. Kama ukitembea siku 3 4 5 unakuwa na vizaka. Lakini alhamdulillah nimekuwa ni kiongozi hapa. Kwa hiyo imamu kama imamu, rasilimali kwanza hajui rasilimali ni nini kwanza. Kwa hiyo elimu mtaipata hapa, hizo rasilimali mtaambiwa hapa na mzifanye namna gani. Elimu hii kwa kweli, Mungu awape kila la kheri viongozi wetu hawa, Mungu awape kila la kheri. Na mimi kwa furaha, kwa furaha, kuna wale viongozi wangu niliochagua mimi, akina mama, watu wa harakati, walio watu wa juhudi. Nasikia elimu hii kuipata kwa kule kuchangia kwa kidogo tu, utapewa hapa certificate, utapewa hapa utambulisho kukutambulisha sehemu mbalimbali, lakini utalipia shilingi ngapi? 30,000. Mimi kwa furaha nilionayo, ile kamati ile nitawalipia wote 30,000 30,000, wakiwa 10 wakiwa 20 nitawalipia mimi. Ile elimu hiyo waje wafanye nini? Waisambaze. Alkalima idha kharaja fil qalbi waqa'a fil qalbi, neno zuri likitoka katika moyo huwa linaangukia katika nini? Katika moyo, ili wafanyie nini? Wafanyie kazi.
Hili moja, maana nisifanye kama vile labda natoa hotuba, mimi nafungua tu, lakini taarifa za rasilimali za BAKWATA, hiki kitu ni muhimu sana. Taarifa zetu zinakwenda ovyo. Unakuta msikiti, mheshimiwa mgeni wetu, unatoa taarifa kwa mtu ambaye hakustahiki kupewa taarifa, kaja tu kutembea tu, hapa ni Shinyanga, kuna Waislamu hapa. Unakuta watu wa msikiti wanampa taarifa. Taarifa yenyewe hawezi kuifanyia jambo lolote. Kumbe taarifa ile inatakiwa itolewe kwa watu husika na wajue. Hili ni masikitiko makubwa sana. Unakuta msikiti kama msikiti unatoa taarifa kwa mtu ambaye sijui hata nimseme namna gani. Shekhe wa wilaya hajui, shekhe wa mkoa hajui. Taarifa gani hizo mnazitoa? Ni lazima taarifa mtaambiwa hapa mzitoe kwenye ngazi husika. Kama msikiti utoe taarifa zake ya mapato yake, itoe taarifa zake za rasilimali zake katika ngazi husika, na taarifa hizo wazipeleke kwenye nini? Kwenye kata, kama ni msikiti. Asikini taarifa zile za msikiti mzirushe moja kwa moja mpaka kwa shehe wa mkoa, haiwezekani. Lazima ziende kwenye nini? Kwenye kata. Na watu wa kata taarifa zao wazipeleke wapi? Wilayani. Wilayani wapeleke wapi? Mkoani. Mkoani wapeleke wapi? Inakuwa ni silsila, ni mnyororo huu wa taarifa mpaka taifa. Sasa unakuta eti msikiti kama msikiti, jambo la kwanza uongozi mpaka uchaguliwe na Mungu. Uongozi kupeana peana kama njugu, matatizo. Unakuta msikiti kama msikiti, kata kama kata inatoa taarifa kwa mtu mpita njia tu. Yaani mimi shekhe wa mkoa nitoke hapa niende Tabora, nikifika Tabora watu wa Tabora wanipe taarifa mimi, si msiba huo? Shekhe Mavundi mwenyewe hajui taarifa hiyo. Shekhe Ramadhani mwenyewe ambaye ndio shekhe wa wilaya hajui taarifa hiyo. Yeye tunakuja kwa mimi Shekhe Makusanya, si balaa hiyo? Alafu na mtu anakaa sema mimi ndio kiongozi mimi. Sasa taarifa hizi ndugu zangu, semina hizi ndizo ambazo zinazohuisha nini? Uislamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nakutakieni semina nzuri, na nyinyi muwe na vyombo, nyoyo nzuri za kuchukua mafunzo haya. Tena ilitakiwa hata kama ingekaa hata wiki nzima ili mambo haya yakite, lakini kwa vile maskini ya Mungu hata kumkirimu mwenyewe tunashindwa hata kumkirimu, kumweka mahala pazuri akaikaa, hata kipandwa kizuri hatuna. Ni maafa tu juu ya nini? Ya maafa. Na kutakieni kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie mambo haya mje myafanyie kazi. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Shukrani sana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi.